Mwaminifu na Mungu ni mtakatifu kila siku, kila wakati, kila majira na kila saa. Katika Mungu tunapata kimbilio hata wakati wa shida, wakati wa matatizo, wakati wa ugumu tuna matumaini, kwa sababu kwa Yesu kila kitu kinawezekana. Yasiyowezekana kwa mwanadamu yanawezekana kwa Mungu. Leo ni siku ya tatu kwenye maombi yetu ya siku 7 za mfungo. Tunaendelea kuona mkono wa Mungu akiendelea kututetea, tukiendelea kuomba kupokea nguvu za kumiliki mwaka huu, nguvu za Mungu zikajae ndani yetu na tupate urejesho wa nguvu alizoiba adui shetani kwenye maisha yetu. Haleluya. Ili tuweze kushinda yale yote yaliyoshindikana mwaka jana na tuweze kumiliki na mengine mapya mwaka huu kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo, maana yeye ni mwaminifu na mtakatifu, na tuna imani katika yeye. Tuna imani tukimuita anaitika. Tuna imani tukienda mbele za Mungu kwa uaminifu na kwa unyofu, Mungu anafanya vitu vikubwa kwenye maisha yetu. Haleluya. Na hata jioni ya leo tuna uhakika na Mungu tunayemwabudu. Tuna uhakika yuko mahali hapa. Tuna uhakika ataendelea kutusimamia. Tuna uhakika ataendelea kutupigania. Haijalishi tunapita kwenye mazingira gani, haijalishi tunapita kwenye magumu, haijalishi tupo kwenye mambo mepesi, haijalishi ni wakati wa furaha, haijalishi ni wakati wa huzuni, lakini katika nyakati zote tunamwamini Yesu Kristo. Haleluya. Na katika wiki hii yote tunasimamia kifungu cha Biblia, kitabu cha Wakorintho wa pili sura ile ya 3 mstari wa 16 mpaka mstari wa 18. Hapo ndipo tunaposimamia. Tunasimamia kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 3 mstari wa 16 mpaka mstari wa 18. Biblia inasema kwamba lakini wakati wowote watakapomgeukia Bwana, ule utaji huondolewa. Basi Bwana ndiye Roho. Walakini alipo Roho wa Bwana, hapo ndipo penye uhuru. Lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji, tukiurudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo, tunabadilishwa tufanane na mfano huo toka utukufu hata utukufu, kama vile kwa utukufu utokao kwa Bwana aliye Roho. Haleluya. Ukisoma kwenye toleo lingine, Biblia inasema namna hii kwenye kitabu hiki cha Wakorintho wa pili 3:16 mpaka 18. Kwenye toleo lingine Biblia inasema hivi. Wakorintho wa pili, nimefunua sehemu nyingine. Wakorintho wa pili 3:16, Biblia inasema kwamba lakini wakati mtu amgeukiapo Bwana, kifuniko hicho huondolewa. Hapa Bwana ni Roho, na pale alipo Roho wa Bwana ndipo ulipo uhuru. Basi sisi sote ambao nyuso zetu hazikufunikwa, tunaona kama katika kioo utukufu wa Bwana, tunabadilishwa tufanane zaidi na huo mfano wake kwa utukufu mwingi zaidi. Hiyo ni kazi yake Roho wa Bwana. Haleluya. Basi Bwana ndiye Roho, walakini alipo Roho, hapo ndipo penye uhuru. Kwa mantiki hiyo, palipo Roho wa Bwana, hapo ndipo penye uhuru. Somo letu linasema tuna uhuru katika Bwana. Tuna uhuru katika Bwana. Haleluya. Tunapokuwa katika uwepo wa Mungu, Tunakuwa huru katika Bwana. Tunawekwa huru katika Bwana, na kila kitu tunachofanya tunafanya kwa sababu Bwana ametupa neema ya kufanya. Tuna uhuru katika Bwana. Biblia inasema kwamba lakini sisi sote kwa mfano, lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji tukiurudisha utukufu wa Bwana. Tukiurudisha utukufu wa Bwana. Kwa tunapokuwa kwenye maombi ya kurudisha nguvu za Mungu, ili nguvu za Mungu zirudi kwenye maisha yetu, lazima turudishe utukufu wa Bwana. Haleluya. Na tunaporudisha utukufu wa Bwana, Biblia inatuambia kwamba tutakuwa na Roho wa Bwana, na palipo Roho wa Bwana hapo ndipo penye uhuru. Hatuwezi kuwa na uhuru kama hatuna Roho wa Bwana. Tunaposema uhuru, tunakuwa uhuru katika mambo mengi sana, na tunakuwa wafungwa katika mambo mengi, ambapo pasipo Roho wa Bwana kututoa katika ufungwa huo hatuwezi kuwa huru. Wengine tunakuwa tumefungwa katika magonjwa, tumefungwa katika ndoto mbaya, tumefungwa katika laana. Watu wamefungwa katika mambo mbalimbali ya dunia. Wapo watu wamefungwa katika raha za dunia, wamefungwa katika uongo, wengine wapo kwenye magereza ya umbea, wengine wapo kwenye magereza ya tamaa na uzinzi. Watu wapo kwenye magereza tofauti tofauti. Wengine wapo kwenye magereza ya mizimu, wengine wapo kwenye magereza ya majini. Watu wapo kwenye magereza mbalimbali. Haleluya. Magereza ya uchawi, magereza ya uganga. Lakini Biblia inatuambia kwamba alipo Roho wa Bwana, hapo ndipo penye uhuru. Kwa hiyo ili tuwe huru, lazima tuwe na Roho wa Bwana. Haleluya. Lazima tumtafute Mungu kwa bidii ili yeye atuweke huru. Hakuna mwanadamu awezaye kujiweka huru mwenyewe, wala mchungaji hawezi kukuweka huru, lakini Yesu Kristo anaweza kukuweka huru kupitia kwa mkono wa mchungaji, mkono wa mwinjilisti, mkono wa mzee wa kanisa, mkono wa mtu yeyote muombaji. Unaweza ukawekwa huru, lakini utawekwa huru kama mahali hapo kuna Roho wa Bwana. Haleluya. Kwa hiyo tunahitaji kuwa na Roho wa Bwana, maana palipo Roho wa Bwana ndipo penye uhuru. Palipo Yesu Kristo, hapo ndipo penye uhuru. Kama Yesu Kristo atapata nafasi kwenye maisha yako, utakuwa huru, kwa sababu yeye anatuweka huru. Biblia inasema sehemu nyingine kwamba mwana akikuweka huru, utakuwa huru kweli kweli. Na tunahitaji kuwa huru. Tunahitaji kuwa huru mbali na mateso, mbali na magonjwa, mbali na laana, mbali na shida mbalimbali, mbali na umasikini, mbali na mambo mbalimbali yaliyofunga maisha yetu. Tunahitaji kuwa huru, lakini ili tuwe huru, Biblia inasema kwamba tunahitaji Roho wa Bwana ili nguvu za Mungu ziongezeke kwenye maisha yetu. Tunahitaji Roho wa Bwana kwenye maisha yetu. Haleluya! Maana palipo Roho wa Bwana, hapo ndipo penye uhuru. Hatuwezi kuwa na uhuru kama hatuna Roho wa Bwana. Tunamhitaji Yesu kwenye maisha yetu. Kila moja moja unamhitaji Yesu akuweke huru. Unamhitaji Yesu kwenye maisha yako. Unamhitaji Yesu kwenye shughuli zako mbalimbali. Unamhitaji Yesu kwenye familia yako ili uwe huru. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila moja moja wetu lazima ujue kwamba Yesu asipokuweka huru hauwezi kuwa huru. Kama Roho wa Bwana hayupo kwenye maisha yako, huwezi ukawa huru. Utaendelea kuhangaishwa na adui, utaendelea kuhangaishwa na shetani, utaendelea kunyanyaswa. Shetani amekuja ili kuwanyanyasa watoto wa Mungu. Haleluya. Amekuja ili kutukandamiza, amekuja ili kutunyanyasa, kutupiga, kutukosesha amani, lakini tunamhitaji Yesu Kristo awezaye kutuweka huru, maana yeye akituweka huru tutakuwa huru kweli kweli. Yeye ni njia, yeye ni kweli, yeye ni uzima, yeye ana uwezo wa kutusaidia katikati ya majaribu. Haleluya.
Unamhitaji Yesu kwenye maisha yako. Unamhitaji Yesu Kristo aguse maisha yako. Haleluya. Utakapokuwa na Yesu Kristo kwenye maisha yako, yeye atagusa maisha yako, yeye atakutengeneza, yeye atakufinyanga na maisha yako yatakuwa ya tofauti kabisa. Unajua wanadamu wanaweza akakuangalia wakakuweka kwenye kiwango fulani. Kile kiwango ambacho mwanadamu anakuweka ni tofauti kabisa na kiwango ambacho Mungu anakuweka. Haleluya. Mwanadamu anakuweka kwenye kiwango tofauti na kiwango ambacho Mungu anakuweka. Mwanadamu anakushusha chini, mwanadamu anaondoa uthamani wako, lakini Mungu anakuongezea uthamani wako. Haleluya. Wakati mwanadamu anapunguza uthamani wako, hapo ndipo mahali Mungu anaongeza uthamani wako. Wakati mwanadamu anakudharau, hapo ndipo mahali Mungu anakupa heshima. Wakati mwanadamu anakuita masikini, hapo ndipo Mungu anakuita tajiri. Wakati mwanadamu anakutamkia kufa, hapo ndipo Mungu anakutamkia uzima na kuongezeka. Kwa hiyo maisha yetu yanapokuwa na Yesu Kristo, tunaongezeka sana. Na huu ni mwaka wetu wa kuongezeka, ni mwaka wetu wa kumiliki afya njema, ni mwaka wako wa kupokea uzima, ni mwaka wako wa kuponywa, ni mwaka wako wa kuinuliwa, ni mwaka wako wa kubarikiwa. Haijalishi adui amekuja na kifurushi gani kwenye maisha yako, huu ni mwaka wako wa kupiga hatua, ni mwaka wako wa kusonga mbele, ni mwaka wako wa kuinuka tena, ni mwaka wako wa kubarikiwa tena. Haleluya! Huu ni mwaka wako wa kumiliki, mwaka wa kuongezeka sana, mwaka wa kuinuka sana, mwaka wa kuheshimika sana, mwaka wa kupona sana, mwaka wa kuondoa dharau kwenye maisha yako. Ni mwaka wako wa kumiliki. Haleluya! Kwa lazima ujue unapotembea popote pale, huwe unakiri kwamba huu mwaka ni mwaka wangu wa kuinuliwa, ni mwaka wangu wa kuponywa. Kama niliteswa na magonjwa mwaka jana, huu ni mwaka wangu wa kuishi bila magonjwa. Haleluya. Kama nilidharauliwa mwaka jana, huu ni mwaka wangu wa kuheshimiwa. Kama nilishushwa chini mwaka jana, huu ni mwaka wangu wa kuinuka tena. Huu ni mwaka wangu wa kubarikiwa tena. Kama nilikosa mtoto mwaka jana, mwaka huu lazima nimiliki mtoto. Kama nilikosa mke au mume mwaka jana, mwaka huu ni mwaka wangu. Kama mwaka jana nilitembea katika njaa, huu ni mwaka wangu wa kushiba. Ni mwaka wetu wa kuwa tofauti, ni mwaka wetu wa kuongezeka katika nyanja zote. Haleluya. Kama maisha yako ya kiroho yalikuwa chini mwaka jana, huu ni mwaka wa maisha yako ya kiroho kuwa juu kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Ni mwaka wetu wa kuinuka tena, ni mwaka wetu wa kuongezeka kiutukufu. Biblia inasema utukufu hata utukufu. Ni mwaka wa kuongezeka utukufu hadi utukufu. Ni mwaka wa kuinuka tena, ni mwaka wa baraka, mwaka wenye kibali mbele za Bwana. Haleluya. Kwa hiyo tunapoomba utukufu wa Mungu ongezeke, tunaomba Roho wa Mungu ajae kwa wingi ndani yetu. Tunaomba nguvu za Mungu zijae kwa wingi ndani yetu. Tunapokuwa na nguvu za Mungu ndani yetu, tunakuwa wajasiri. Haleluya. Hata tunapokuwa katikati ya magonjwa, wanadamu wanapoona mauti kwenye maisha yetu, sisi tunaona uzima, kwa sababu tunaye Yesu aliye mponyaji. Haleluya. Tukiwa na Yesu hatuogopi. Hatuogopi washetani, hatuogopi wachawi, hatuogopi waganga, hatuogopi mizimu, hatuogopi majini. Haleluya. Hatuogopi magonjwa. Katikati ya magonjwa tunakiri uzima, katikati ya maadui tunapita kwa ujasiri, kwa sababu tunaye Yesu Kristo. Haleluya. Yeye ni mwamba imara, yeye ni simba kabila la Yuda. Ukiwa na Yesu Kristo, wachawi wakija kwako, wao ndio wanatetemeka, sio wewe kutetemeka. Haleluya. Wakikuona wanakimbia, wanapisha njia, maana unaye simba wa kabila la Yuda. Na huyu simba akinguruma katikati ya maisha yako, kila adui aliyeshikilia maisha yako anaondoka. Unamhitaji Yesu, unamhitaji mwanaume huyu anaitwa Yesu Kristo, unamhitaji simba wa kabila la Yuda. Yeye akigusa maisha yako, maisha yanabadilika. Haijalishi ulikuwa na jina gani, haijalishi wanadamu wamekuita majina gani, lakini Yesu anaweza akabadilisha jina lako. Yeye anaweza akakupa jina jipya.
Haijalishi zamani ulikuwa mlevi, ukimpokea Yesu, Yesu anakubadilisha jina. Haijalishi ulikuwa mzinzi, Yesu anabadilisha jina la wazinzi. Yesu anabadilisha majina ya walevi, anabadilisha majina ya waganga, anabadilisha majina ya wachawi, anabadilisha majina ya watu waliodharauliwa. Yeye atakupa heshima wakati wanadamu hawaoni hiyo heshima kwenye maisha yako. Haleluya. Tunamhitaji huyu mwanamume Yesu. Haleluya. Ni mwanamume ambaye hata ukiwa naye huhangaiki kufua nguo zake. Haleluya. Yeye ni mwanamume asiyekusumbua. Haleluya. Mwanamume ambaye ukiwa naye maisha yako yanaenda vizuri, anafungua milango kwenye maisha yako. Mwanamume huyu anaachilia baraka kwenye maisha yako. Adui akija ukimwambia kwa jina la Yesu, kila adui anafahamu jina hilo. Hata kuzimu wanajua hilo jina, wachawi wanalitambua, waganga wanaliogopa, wazinzi wanalijua. Haleluya, haleluya. Kila adui anajua jina la Yesu, na ukilitaja kwa uaminifu unakuwa huru. Biblia imesema hivi, basi Bwana ndiye Roho, walakini alipo Roho wa Bwana, hapo ndipo penye uhuru. Haleluya. Alipo Roho wa Bwana, hapo ndipo penye uhuru. Huwa napenda Biblia ya Kiingereza. Biblia ya Kiingereza inazungumza kwamba now the Lord is the Spirit, and where there is spirit of the Lord is there is freedom. Now the Lord is the Spirit, and where the Spirit of the Lord is, there is freedom. Palipo Roho wa Bwana, hapo ndipo penye uhuru. Haleluya. Kama maisha yako ni maisha ya mateso, unachohitaji ni Roho wa Bwana kuwa ndani yako. Maana palipo Roho wa Bwana, hapo ndipo penye uhuru. Kama umefungwa na adui, unachohitaji ndani yako ni Roho wa Bwana. Haleluya. Maana Biblia imetuambia kwamba kwa mtu yeyote aliyefungwa anahitaji Roho wa Bwana, maana palipo Roho wa Bwana, hapo ndipo penye uhuru. Kwa hiyo kama unataka kuwa huru, ninatamka Roho wa Bwana juu yako kwa jina la Yesu Kristo. Kuanzia sasa hivi Roho wa Bwana apote na pote ndani yako ili uwe huru kwa jina la Yesu Kristo. Anakuja juu yako hata sasa hivi, hata hapo ulipokaa, Roho wa Bwana atiwe juu yako na akuweke huru na uwe huru kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Pokea kuwa huru. Haleluya. Wewe uliyeteseka, pokea kuwa huru kwa jina la Yesu. Uliyeumwa, pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Pokea kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Mungu akufungue na kukuweka huru. Haijalishi maumivu gani unasikia muda huu, ninatamka uzima, natamka uponyaji, natamka kuwa huru juu yako katika jina la Yesu Kristo. Palipo Roho wa Bwana, hapo ndipo penye uhuru. Haleluya. Haleluya. Palipo Roho wa Bwana, hapo ndipo penye uhuru. Nami naachilia Roho wa Bwana juu yako. Roho wa Bwana afanye operation ndani ya maisha yako. Afanye operation ndani ya maisha yako, kuanzia kwenye miguu hadi kichwani. Roho wa Bwana afanye operation kwenye maisha yako kuanzia sasa, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Palipo Roho wa Bwana, hapo ndipo penye uhuru. Nami namruhusu aingie sasa afanye kazi. Haleluya. Namruhusu Roho wa Bwana apite afanye operation ndani yenu kwa jina la Yesu Kristo, kuanzia kwenye miguu mpaka kwenye kichwa. Maana Biblia imesema palipo Roho wa Bwana, hapo ndipo penye uhuru. Nami Roho wa Bwana apite ndani yenu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Apite ndani yenu afanye operation kwa jina la Yesu. Roho wa Bwana akuponye kwa jina la Yesu. Roho wa Bwana akuguse kwa jina la Yesu. Roho wa Bwana aingilie kati maisha yako kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Palipo Roho wa Bwana, hapo ndipo penye uhuru. Haleluya. Na lazima tuwe huru. Shetani hana mamlaka ya kututesa, hana mamlaka hayo. Wachawi hawana mamlaka juu yetu. Tuna Roho wa Bwana ndani ya maisha yetu. Haleluya. Tunaye Roho wa Bwana ndani yetu, na kwa mantikio tupo huru, kwa sababu palipo Roho wa Bwana, hapo ndipo penye uhuru. Haleluya. Roho wa Bwana aingie kwenye maisha yako. Pokea kuguswa na Roho wa Bwana kwa jina la Yesu. Pokea kufanyia operation na Roho wa Bwana kwa jina la Yesu. Pokea kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ninaachilia Roho wa Bwana juu yako afanye operation, Akuguse, akufungue, akuweke huru kwa jina la Yesu Kristo. Lazima tuwe huru kwa mamlaka jina la Yesu. Haleluya. Lazima tuwe huru. Kuwa huru ni haki yetu, na kunyanyaswa na adui sio haki yetu. Shetani anapenda kukuona ukinyanyasika, ukikandamizwa, lakini mimi ninamtangazia shetani kwamba hawezi kutunyanyasa. Tunaye Yesu Kristo. Haleluya. Shetani ana mamlaka ya kutunyanyasa. Tunaye Yesu. Tunaye Roho wa Mungu. Hapo ulipo, naachilia Roho wa Mungu ndani ya tumbo lako. Yeyote anayesumbuliwa na tumbo, Roho wa Bwana aguse tumbo lako kwa jina la Yesu. Roho wa Bwana aguse tumbo lako kwa jina la Yesu. Roho wa Bwana akuguse, akufungue na kukuweka huru katika jina la Yesu Kristo. Pokea kwa mamlaka ya jina la Yesu. Palipo Roho wa Bwana, hapo ndipo penye huru. Kama adui anakaa kwenye tumbo, apokee Roho wa Bwana. Roho wa Bwana akiingia kwenye tumbo lako, hakuna adui anabaki amekaa kwenye tumbo lako. Tumbo lako sio sehemu ya shetani kukaa, ni sehemu ya Roho wa Bwana kukaa kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Unaweza ukakuta mtu anaishi maisha ya kubanwa kifua. Kwa mtu yeyote anayesumbuliwa na kifua, Biblia imesema hivi, alipo Roho wa Bwana, hapo ndipo penye huru. Nami ninaagiza kwa mamlaka ya jina la Yesu, Roho wa Bwana aguse kifua cha kila moja moja. Kila moja moja mwenye matatizo ya kifua, Roho wa Bwana aguse kifua chako kwa mamlaka ya jina la Yesu. Roho wa Bwana ingilie maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Roho wa Bwana akuguse kuanzia sasa katika jina la Yesu. Kifua chako kiguswe na Roho wa Bwana. Nguvu za Mungu zipenye ndani yako katika jina la Yesu Kristo. Palipo Roho wa Bwana, hapo ndipo penye uzima, hapo ndipo penye uhuru, hapo ndipo penye furaha, penye amani, penye kuinuliwa tena, penye kuponywa tena kwa jina la Yesu Kristo. Huu ni mwaka wetu wa kumiliki afya. Ni mwaka wa baraka, mwaka wa operation ya Mungu kwenye maisha yetu, mwaka wa nguvu mpya na kasi mpya na safari mpya kwa jina la Yesu Kristo. Lazima tupokee uzima. Haleluya, haleluya. Hebu mpigie Mungu makofi mengi. Haleluya. Palipo Roho wa Bwana. Unajua shetani hakai palipo Roho wa Bwana. Palipo Roho wa Bwana, Biblia inatuambia hapo ndipo penye uzima, penye uzima, penye uzima. Kwa mtu yote anayesumbuliwa na miguu, miguu inawaka moto, ninaachilia Roho wa Bwana kwenye miguu yako kwa jina la Yesu. Naachilia Roho wa Bwana kwenye miguu yako kwa jina la Yesu. Kuanzia kwenye unyayo wa miguu, pokea kwa mamlaka ya jina la Yesu. Pokea uzima kwenye miguu yako. Miguu iliyokamatwa, miguu iliyofungwa ikaachiliwe kwa jina la Yesu. Ikaachiliwe kwa jina la Yesu. Shetani, achia miguu yetu. Ninakomboa miguu yetu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nakomboa miguu yetu kwa damu ya Yesu. Nakomboa miguu yetu kwa damu ya Yesu. Nakomboa miguu yetu kwa Roho wa Bwana. Aguse miguu ya kila moja moja na kuweke huru kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Ile operation ya Roho wa Bwana kwenye maisha yetu. Aliyekuja hapa akiwa mgonjwa lazima aguswe na Roho wa Bwana ili awe huru. Maana Biblia imesema palipo Roho wa Bwana hapo ndipo penye uhuru. Kwa hiyo shetani anakaa ndani yetu kwa sababu Roho wa Bwana hayupo. Na leo Roho wa Bwana anaingia ndani ya kila moja moja aliyekanyaga mahali hapa. Huwezi ukarudi jinsi ulipokuja. Roho wa Bwana yuko mahali hapa ili kukufungua na kukuweka huru. Haleluya. Yesu asifiwe. Alipo Roho wa Bwana hapo ndipo penye uhuru. Haleluya. Neno tamu sana. Yaani hilo neno hata shetani analiogopa. Haleluya. Kwamba palipo Roho wa Bwana hapo ndipo penye uhuru. Na shetani anakuja ili aminye uhuru wetu. Haleluya. Anachofanya shetani ni kukamata ule uhuru tuliopewa na Yesu Kristo. Nami natangaza kwa mamlaka jina la Yesu, kila mmoja mmoja ambaye adui amekamata uhuru wake, achia kwa jina la Yesu. Achia uhuru wa maisha yetu, achia uhuru wetu shetani. Tunapokea Roho wa Bwana, tunapokea Roho wa Bwana. Uliyekamata uhuru wangu, uliyekamata uhuru wa mama yule, umekamata uhuru wa kijana yule, shetani achia uhuru wetu kwa jina la Yesu Kristo. Palipo Roho wa Bwana kuna uhuru, kuna uzima, kuna uponyaji, kuna afya njema.
Kuna kuinuliwa, kuna kubarikiwa, kuna kuheshimiwa. Oh, haleluya, haleluya. Palipo Roho wa Bwana kuna uhuru. Haleluya. Macho yetu ya kiroho yafunguliwe. Haleluya. Macho ya kiroho yafunguliwe. Adui aliyekamata macho yetu ya kiroho, leo tunaachilia Roho wa Bwana kwenye macho yetu. Tunaachilia Roho wa Bwana kwenye macho yetu. Tunaachilia Roho wa Bwana kwenye macho yetu. Macho yako yafunguliwe kwa jina la Yesu. Macho yako yaguse na Roho wa Bwana. Roho wa Bwana aguse macho yako risa ndarabosika. Roho wa Bwana aguse macho yako rosa ndarabosika. Ribo sandarabosika. Roho wa Bwana aguse macho yako, maana palipo Roho wa Bwana hapo ndipo penye uzima. Adui amekamata masikio ya kiroho. Masikio yetu ya kiroho yaachiliwe. Masikio ya kiroho yaachiliwe. Masikio ya kiroho yaachiliwe. Macho ya kiroho yaachiliwe. Maisha yetu ya kiroho yaachiliwe kwa jina la Yesu. Karama zilizokamatwa tunaachilia Roho wa Bwana kwenye karama hizo. Haleluya. Kila karama iliyokamatwa, karama iliyokamatwa leo naachilia Roho wa Bwana kwenye karama. Haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haijalishi ukoo wamesimama kukupinga. Haijalishi ukoo wako wamesimama kukupinga, tunaachilia Roho wa Bwana kwenye ukoo kwa mamlaka jina la Yesu. Kila kamba iliyokukamata kupitia ukoo wako, kila kamba za ukoo kwenye maisha yako, kila kamba za kifamilia kwenye maisha yako, ninaachilia Roho wa Bwana zikatike kwa jina la Yesu. Kamba za mashangazi zikatike, kamba za wajomba zikatike. Kamata huyo anataka kukimbia, wai haraka, huyo anaenda. Rudisha hapa. Palipo Roho wa Bwana, msaidieni huyo, msaidieni huyo. Palipo Roho wa Bwana kuna uhuru. Sikia wewe adui, huna mamlaka. Na kuagiza kaa hapa kwa jina la Yesu Kristo. Na kuamuru kwa mamlaka jina la Yesu, kaa hapa. Palipo Roho wa Bwana, hapo ndipo penye uzima. Haleluya! Hey, kila roho za giza hakina mamlaka. Wewe mkaeni hapo, kaa tu hapo, huyo haendi popote. Na kuamuru pepo kwa jina la Yesu, tulia hapo kwa mamlaka jina la Yesu. Palipo Roho wa Bwana, hapo ndipo penye uzima. Na kila kilichofunga maisha yako, mtu yeyote ulioko mahali hapa, hebu sema kwa jina la Yesu, kila kamba zilizokamata maisha yangu kupitia familia tunakata kwa jina la Yesu. Fire! Rudisha huyu hapa, anaenda hivyo hivyo mnavyomuona, msimwangalie huyo, huyo anaenda nje. Ataenda nje. Leta hapa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Palipo Roho wa Bwana, hapo ndipo penye uzima. Haleluya. Palipo na Roho wa Bwana, hapo ndipo penye uhuru. Hebu sema tena kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, ninapokea Roho wa Bwana ndani yangu ili niwe huru. Kila laana za kifamilia, kila laana za ukoo, kila mapepo, kila uchawi wa kifamilia, kila uchawi wa ukoo ninaupiga kwa moto. Shika moto, shika moto kwa jina la Yesu. Haleluya. Palipo Roho wa Bwana, hapo ndipo penye uhuru, na tunahitaji kuwa huru, na hakuna adui anayeweza akatuzuia kuwa huru. Maana Yesu alikufa msalabani akasema yote yamekwisha. Mateso yetu yaliisha msalabani, dharau ziliisha msalabani, laana na mitego ya ukoo ziliisha msalabani. Leo tunaye Roho wa Bwana anayetuweka huru. Haleluya. Naamuru kila adui aliyekamata maisha yako akuachie kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Nasemesha kila adui anayefuatilia maisha yako, haijalishi wanatoka mashariki, wanatoka magharibi, adui akuachie kwa mamlaka jina la Yesu.
Pokea Roho wa Bwana juu yako kwa jina la Yesu. Roho wa Bwana akuguse kuanzia kwenye unyayo wa miguu. Roho wa Bwana afanye utakaso. Roho wa Bwana akate kamba zilizofunga maisha yako kuanzia kwenye miguu yako, apande kutoka kwenye miguu yako, miguu iliyoibiwa, miguu iliyoibiwa. Unajua wakati mwingine adui wachawi wanachukua nyayo zetu pale tulipokanyaga, wanachukua ule udongo wanaenda kufanyia uchawi wao. Kila mguu uliookotwa ninaurejesha kwa jina la Yesu. Ninautabiria uzima miguu iliyookotwa, rejea kwa mamlaka jina la Yesu. Kila miguu iliyookotwa, nyayo zilizookotwa, kama zikachukuliwa udongo, udongo ule ukafungwa ukanenewa kwa kutumia jina lako, hilo jina liwe huru kwa jina la Yesu. Miguu yako iwe huru kwa jina la Yesu. Waliochukua nyayo zako wapigwe kwa mamlaka jina la Yesu, wapigwe kwa mamlaka jina la Yesu, wapigwe kutoka mashariki, wapigwe kutoka magharibi, wapigwe kwenye vilinge vyao, wapigwe chini ya miti, wapigwe kwenye mapango, wapigwe kwenye anga, wapigwe popote pale walipo, wapigwe njia panda. Ile mikono iliyookota nyayo zako, ile mikono iliyookota nyayo zako iwake moto kwa jina la Yesu, iwake moto kwa mamlaka jina la Yesu. Mikono iliyookota nyayo zako iwake moto kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Sijui kama unanielewa. Nimekwambia huu ni mwaka wetu wa kumiliki. Huu ni mwaka wetu wa kumiliki. Yaliyoshindikana mwaka jana yanawezekana mwaka huu. Mateso tuliyopitia mwaka jana hayana mamlaka kwenye maisha yetu mwaka huu. Mateso yako ya mwaka jana hayana mamlaka kuwa kwako tena mwaka huu. Kwa jina la Yesu Kristo, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima kwa jina la Yesu. Haleluya. Pokea afya njema, pokea afya njema, pokea kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Palipo Roho wa Bwana, hapo ndipo penye uhuru. Unahitaji Roho wa Bwana kwenye maisha yako ili uwe huru. Haleluya. Unahitaji tu Roho wa Bwana kwenye maisha yako. Unahitaji vitu vingi, lakini huyu Roho wa Bwana utakuwa naye kama utachagua kuishi maisha matakatifu. Haleluya. Unajua adui akisikia Roho wa Bwana, unaona huyo binti anakuwa hivyo. Anakuwa hivyo kwa sababu shetani ameguswa na Roho wa Bwana. Na hata hapo ninaamuru adui aliyemkamata achie kwa mamlaka jina la Yesu. Shika moto. Sikia adui na kusemesha kwa mamlaka jina la Yesu, mwachie. Toka kwa jina la Yesu. Toka! Achia maisha yake. Achia maisha yake. Ninatuma Roho wa Bwana ndani yake. Roho wa Bwana akafanya operation. Roho wa Bwana afanye operation. Roho wa Bwana afanye operation ndani yake. Afunguliwe kwa jina la Yesu. Afunguliwe kwa jina la Yesu. Afunguliwe kwa jina la Yesu Kristo. Oh my Lord, my God. Afunguliwe kwa jina la Yesu. Mateso ya mwaka jana hayana mamlaka juu yake tena. Adui, ninaachilia moto ulao juu yako. Biblia imetuambia alipo Roho Bwana, hapo ndipo penye huru. Nasimamia neno la Bwana. Nasimamia neno la Bwana. Natamka huru. Nahesabu mpaka tatu. Kwa jina la Yesu, moja, achia. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, mbili, achia. Namaliza. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, tatu, out. In the name of Jesus. Hallelujah. Palipo Roho wa Bwana ndipo penye uhuru. Namtangazia kuwa huru, na amekuwa huru kwa mamlaka ya jina la Yesu. Shetani hana mamlaka juu yake tena. Palipo Roho wa Bwana ndipo penye uhuru. Natamani maisha yako yawe na Roho wa Bwana. Ujana wako uzingirwe na Roho wa Bwana. Uzee wako uwe uzee wenye Roho ya Mungu. Haleluya. Kama wewe ni mama, uwe mama mwenye Roho wa Mungu ndani yako. Kama wewe ni kijana, tafuta kuwa na Roho wa Bwana. Maana ukitaka kuwa huru lazima uwe na Roho wa Bwana. Haleluya. Yesu asifiwe. Hebu mpigie Bwana makofi tena. Yeye ni Mungu anayetuweka huru. Haleluya, haleluya.
Nina amani katika Bwana. Sijui wewe. Tunaomba Mungu aachilie nguvu kubwa ndani yetu. Mungu aachilie nguvu kubwa ndani yako. Kwenye siku hizi saba za kupokea nguvu kubwa, Mungu akupe nguvu kubwa. Hizi siku saba za kupokea nguvu kubwa, Mungu akupe nguvu kubwa. Ukianza tu kuongea, shetani apate shida. Haleluya. Upokee kwa jina la Yesu Kristo. Pokea kwa mamlaka ya jina la Yesu. Pokea nguvu kubwa kwenye maisha yako. Popote pale ukikanyaga, adui asikie kishindo cha miguu yako. Haleluya. Ukikanyaga wachawi wajue amekanyaga hapa mtu mtakatifu. Haleluya. Ukikanyaga sehemu, shetani ajue hapa amepita mtu wa Mungu mahali hapa. Haleluya. Oh, haleluya. Hey, lazima watujue tukipita sehemu. Umeokoka alafu unakaa sehemu hata wachawi hawajui uko hapo. Hujaokoka vizuri. Ukiokoka ukikanyaga, ukifika tu, ukishuka tu hata kwenye gari, ukikanyaga ile ardhi, inatakiwa wachawi wa eneo hilo wajue mtu ameingia hapa wa tofauti. Haleluya. Ameingia hapa mtu ambaye hatimuwezi. Haleluya. Wewe unaenda ugenini alafu unanyonga huko huko na umeokoka, una akili timamu. Lazima uwe na Yesu. Haleluya. Inawezekana akili yako haijakaa sawa na Mungu. Unanyonga mpaka ugenini. Yaani unafika kule wachawi wa kule wanajua amekuja nyama yetu huku. Ukishuka pale wajue amefika mtu ambaye hatumuwezi. Unafika sehemu wachawi wanajua, oh, leo tumeletewa nyama mpya. Kiti kimekuja, tumeletewa kiti, sofa mpya. Wanaanza kukukalia usiku. We, ukienda sehemu ukiwa na roho wa Bwana, wachawi, yani siku hiyo hata ile familia inalala kwa amani. Amefika mfalme hapa. Yesu Kristo yuko ndani yake. Haleluya. Tupate wapi tena mtu kama huyu ambaye roho wa Bwana anakaa ndani yake? Unatakiwa ukienda sehemu, ukikaa pale, ile familia iwe na amani. Siku unaondoka, watamani uendelee kuwepo ili waendelee kuwa salama. Haleluya. Unaenda kwa mtu alafu toka siku umefika kwenye ile familia, familia inanyongwa. Hata watu ambao walikuwa hawajawahi kukabwa wanakabwa kwa sababu upo pale, wanafamilia wanaomba tu Mungu, si angeondoka mapema, si ameondoka. Unaanza kuitwa mchawi, kumbe wewe sio mchawi, una roho wa Bwana. Wachawi wanakujua wewe ni nyama yao mpya, umeenda kuliwa. Haleluya. Palipo roho wa Bwana, hapo ndipo penye uhuru. Yesu akasema, mimi ni njia, mimi ni kweli, mimi ni uzima. Yesu ni njia, Yesu ni kweli, Yesu ni uzima. Aliita wanafunzi wake, akawapa nguvu, akawapa mamlaka juu ya mapepo, juu ya wachawi, juu ya waganga, juu ya ushirikina, juu ya kuzimu. Nami kwa mamlaka niliyopewa na mbingu, kwa mamlaka niliyopewa na Yesu, juu ya mapepo, juu ya wachawi, juu ya waganga, juu ya washirikina, ninaamuru mapepo wote wakimbie. Kila moja moja anayesumbuliwa na pepo ndani yako, unaota ndoto mbaya, mara tumbo linauma, mara ile halikai vizuri. Leo kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo, na kutamkia uzima, na kutamkia kufunguliwa. Ninafuta ndoto mbaya kwenye maisha yako, ninakuweka huru kuanzia sasa katika jina la Yesu. Pokea kuwa huru katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Hebu kama bado unanipenda nipungie namna hii. Unajua unapozungumza habari kama hizi, watu wengine lazima wakuchukie. Lakini kama bado unanipenda, hebu mpigie Yesu makofi mengi tena. Haleluya, haleluya, haleluya. Mimi nawapenda sana. Na ndio maana nataka muwe huru. Na ndio maana nataka muinuliwe. Nataka uinuliwe kwenye uchumi wako. Uchumi uliokamatwa uachiliwe. Unajua wakati mwingine shetani anakamata uchumi wako. Hata kama unajaribu kufanya kazi kiasi gani, hata ukipata pesa ukitunza pale nyumbani, pesa zinapotea. Huo ni uchumi uliokamatwa. Na kama pale nyumbani pesa zinapotea, leo, kuanzia leo, kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninatuma malaika wa ulinzi na roho wa Bwana kwenye familia yako. Hakuna pesa zako kupotea tena katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Aliyekamata uchumi wako, aachie kwa jina la Yesu Kristo.
Uchumi wako uwe uchumi mzuri. Biblia inasema kwamba tutalima na tutavuna na tutakula matunda ya jasho letu. Haleluya. Hatutalima bila kula matunda ya jasho letu. Tutalima na tutavuna na tutakula matunda ya jasho letu kwa jina la Yesu. Nawe upokee hiyo neema ya kula matunda ya jasho lako. Haleluya, haleluya. Na kutamkia amani kwenye maisha yako. Na kutamkia amani kwenye ndoa yako. Na kutamkia amani kwenye ndoa yako. Unajua kuna vijidudu vinagusa ndoa za watu. Haleluya. Vijidudu fulani vinagusa ndoa. Kuna adui hataki uolewe. Hataki uolewe. Sasa sikia, kama kuna adui anagusa ndoa yako, hataki uolewe, ninawasha moto juu yake. Ninahesabu mpaka tatu. Kila mtu ambaye ndoa yake imeguswa na mdudu, ninahesabu mpaka tatu. Hiyo ndoa iwe huru. Kwa mamlaka jina la Yesu. Moja, adui wa ndoa, achia ndoa zao. Moja hiyo. Kwa mamlaka jina la Yesu. Mbili, ninafungua ndoa zote na kuziweka huru kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Tatu, adui wa ndoa, shika moto, fire in the mighty name of Jesus. Ndoa zote ziko huru. Ndoa yako iko huru kuanzia leo katika jina la Yesu. Haleluya. Tuna ujasiri katika Kristo Yesu. Tuna ujasiri mwingi katika Kristo Yesu. Kwa nini? Kwa sababu tuna Roho wa Bwana. Tuko huru, hatufungwi na jambo lolote kwa sababu tunaye Roho wa Bwana. Sema kwa jina la Yesu, ndoa yangu iwe salama kwa jina la Yesu. Kila adui aliyegusa ndoa yangu, moto, moto juu yako, moto juu yako. Kila adui uliyegusa ndoa yangu, shika moto, shika moto, shika moto, shika moto kwa jina la Yesu. Haleluya. Sema kwa jina la Yesu, kila mizimu ya ukoo wangu, upande wa mama na upande wa baba, nataka uongee kwa ujasiri. Sema kwa jina la Yesu, kila mizimu ya upande wa mama na wa upande wa baba wanaogusa kizazi changu, kila madui waliogusa kizazi changu, kila wachawi waliogusa kizazi changu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nawasha moto kwenye. Hebu kila mtu weka mkono kwenye tumbo hapa hivi. Kuna kitu Mungu anataka kufanya. Ninaona kitu Mungu anataka kufanya. Mungu anataka kukomboa vizazi vyetu. Haleluya. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila adui aliyegusa kizazi changu, shika moto, shika moto, shika moto, shika moto. Kuanzia leo kizazi changu kinakombolewa. Kuanzia leo kizazi changu kinakombolewa. Roho wa Bwana, ingia ndani ya kizazi changu, ukatakase kizazi changu, kizazi changu kitakasike kwa jina la Yesu. Amen. Haleluya. Jioni ya leo ni jioni ya operation ya Bwana. Palipo Roho wa Mungu, hapo ndipo penye uhuru. Na hapa Roho wa Mungu yupo. Haleluya. Kwenye madhabahu haya Roho wa Bwana yupo. Na ndio maana ukifika hapa lazima uwe huru kwa jina la Yesu. Roho wa Bwana yuko mahali hapa kutuweka huru. Haleluya. Ondoka na ile palipo Roho wa Bwana, hapo ndipo penye uhuru. Kwa hiyo popote pale ulipo, omba kutembea na Roho wa Bwana. Omba kutembea na Roho wa Bwana, utawekwa huru. Kuna kitu Mungu ananiambia, sikiliza hapa. Mungu ananiambia habari za ndoto mbaya, habari za ndoto mbaya, habari za ndoto mbaya. Kama mtu yuko mahali hapa na anaota ndoto mbaya, Mungu anataka kufanya operation juu yake. Mungu anataka kugusa maisha yako. Mungu anataka kuingilia kati ndoto mbaya. Nasemesha ndoto mbaya, ndoto mbaya. Wewe ndoto mbaya, jidhihirishe kwa jina la Yesu. Ndoto mbaya, ndoto mbaya, ndoto mbaya, ndoto mbaya. Shetani anayekuja na ndoto mbaya, ninaachilia damu ya Yesu juu ya kila moja moja anayeota ndoto mbaya. Mungu ashughulike na ndoto hizo.
Roho wa Bwana shughulika na ndoto hizo. Ninahesabu mpaka tatu, unafunguliwa kwenye ndoto mbaya kwa jina la Yesu Kristo. Moja, unafunguliwa kwenye ndoto mbaya kwa jina la Yesu Kristo. Mbili, unafunguliwa kwenye ndoto mbaya kwa jina la Yesu Kristo. Tatu, unafunguliwa kwenye ndoto mbaya. Wapigwe kwa jina la Yesu Kristo. Uwe huru katika jina la Yesu. Uwe huru kwa mamlaka ya jina la Yesu. Leo nakutamkia huru kwenye nyanja zote. Alafu leo nataka mvua inyeshe. Haleluya. Nataka mvua inyeshe leo. Hebu kama unaniunga mkono, kama leo mvua inyeshe, nyosha mkono namna hii. Nataka mvua inyeshe leo. Tuna mamlaka. Haleluya. Nataka mvua inyeshe leo, tuna mamlaka. Tuna nini? Mamlaka. Mbingu lifunguke leo, mvua inyeshe. Tena sio ndogo, kubwa. Tunataka mvua. Haleluya. Hatujalima ili mazao yanyauke. Tumelima ili mazao yakue na tuvune. Haleluya. Hatuwezi kulima alafu tukafa njaa. Hatujalima ili mazao yetu yanyauke. Tumelima ili tuvune. Oh, haleluya. Ninaona mvua. Tumelima ili tuvune. Mungu, tumelima ili tuvune. Mungu, hatujalima ili mazao yanyauke. Na najua Mungu huwezi ukaacha mazao yetu yakanyauka. Nataka mvua. Ninadai mvua kwa Mungu. Baba, ninasogea kwenye kiti chako cha enzi kudai mvua. Na leo ninaagiza mvua kunyesha. Milango yote ya mvua ifunguke na madirisha. Leo mvua inyeshe, mazao yetu yafufuke, yakue, na kataa njaa kwa jina la Yesu. Kama unaamini, chapa makofi kwa Bwana. Kama unataka mvua, hebu sema amen. Hebu naomba uniunge mkono kwenye hili. Sema kwa jina la Yesu. Leo tunaagiza milango ya mvua ifunguke kwa jina la Yesu. Tunapokea mvua kwenye ardhi yetu, kwenye mazao yetu. Tunapokea mvua kwa jina la Yesu. Amen. Itanyesha. Nina uhakika itanyesha. Haleluya. Unajua Mungu aliniambia kwamba mvua haijanyesha kwa sababu hatujaomba mvua kunyesha. Sasa tunaomba sasa inyeshe. Haleluya. Tunaomba ifanyeje? Inyeshe, na tunataka pia inyeshe. Shetani wa njaa akimbie leo. Huyo shetani wa ukame hatumtaki hapa. Hatumtaki shetani wa ukame kwenye anga hili. Kwenye hii ardhi hatutaki shetani wa ukame. Pepo la ukame aondoke kwa jina la Yesu. Leo tunamkaribisha Roho Mtakatifu. Roho wa Bwana aje na mvua. Haleluya, haleluya, haleluya. Roho wa Bwana ashuke na mvua kubwa. Ila hiyo mvua inayonyesha isiwe ya mawe, isiwe na upepo, isivunje mahindi yetu. Hatujaomba mvua mahindi yetu yavunjike. Tumeomba mvua yenye utukufu wa Mungu. Unajua shetani ana hasira. Ukiomba mvua na yeye anaingiza hasira yake ya upepo humo. Hatutaki hasira yake ya upepo, hatutaki mawe, tunataka mvua. Kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Subiri majibu hayo utayaona. Na ukiyaona umtukuze Mungu katika hilo. Haleluya. Yesu asifiwe. Nawapenda sana. Mungu awabariki. Mungu awabariki sana. Wana wa Mungu, Mungu awabariki sana. Natamani Mungu azidi kuwainua zaidi. Huu mwaka uwe mwaka wako wa kubarikiwa. Huu mwaka uwe mwaka wako wa kubarikiwa. Uwe mwaka wako wa heshima. Uwe mwaka wako wa kufunguliwa. Uwe mwaka wako wa kuwa huru. Uwe mwaka wako wa kupokea kila utakachohitaji, upokee kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Natamani kuendelea kuongea, lakini natamani pia kuendelea natamani kuacha saa 12 kamili. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka nikutamkie baraka. Nataka nikupe baraka za kinabii. Haleluya. Nikutabiria uzima kwenye maisha yako leo. Haleluya. Nataka nikutabiria maisha mazuri kwenye maisha yako.
Nikutabiria kuinuliwa kwa jina la Yesu Kristo. Kila utakapokanyaga Mungu akupe kumiliki kwa jina la Yesu. Kila unachotamani ndani ya moyo wako leo Mungu akupe kwa jina la Yesu Kristo. Pale ambapo ulitamani kufika mwaka jana ukashindwa kufika, mwaka huu ufike kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya, haleluya. Unajua kuna kitu ulitamani kununua mwaka jana na ukashindwa kununua. Mwaka huu Mungu akupe kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Kuna kitu ulitamani kununua mwaka jana lakini hukuweza kununua. Sasa mwaka huu Mungu anakupa neema ya kununua. Haleluya. Mungu akupe na upokee hiyo neema kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Mungu ameniambia kuna mtu alitamani kununua kitu mwaka jana lakini hakuweza. Ile mwaka huu ni mwaka wako wa kumiliki. Lile gauni la uliloshindwa kuvaa mwaka jana, mwaka huu ulivae kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Ulivae kwa jina la Yesu. Kuna gauni ulitamani kuvaa mwaka jana lakini uliishia tu kuliangalia pale limening'inizwa ukarudi. Mwaka huu ulivae. Haleluya. Uvae utukufu wa Mungu mwaka huu. Ukitembea utembee na utukufu wa Mungu. Mahali ulitamani kumtumikia Mungu mwaka jana ikashindikana, huu ni mwaka wako wa kutumika. Huu ni mwaka wako wa kung'aa kama dhahabu. Huu ni mwaka wako wa kung'aa zaidi ya nyota. Huu ni mwaka wako wa kung'aa zaidi ya jua. Upokee kung'aa kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Mungu wa mbinguni akubariki. Baba, asante kwa ajili ya watoto wako hawa, asante kwa ajili ya jioni ya leo. Mungu, nimeona mkono wako, nimeona baraka zako, nimesikia amani yako ndani yangu, na nimeona amani yako ndani ya watoto wako hawa. Nimeona utukufu wako ndani yao, nimeona baraka zako na uzima wako, nimeona mguso wako, nimeona uponyaji wako, nimeona Yesu, nimeona. Nami kwa sababu nimeona, Baba, ninawaachilia baraka zako kwa jina la Yesu. Wapokee baraka zako wakirudi majumbani kwao. Ninawatabiria amani, nawatabiria uzima, nawatabiria afya njema, nawatabiria kuinuka na kumiliki. Huu mwaka uwe mwaka wao wa kuongezeka. Huu mwaka uwe mwaka wetu wa kumiliki sana. Uwe mwaka wa kulindwa, uwe mwaka wa kuponywa, uwe mwaka wa baraka kwetu katika jina la Yesu. Uwe mwaka wa madhabahu haya kwa madhabahu ya heshima. Mwaka huu madhabahu haya yafanyike madhabahu ya kufunguliwa, madhabahu ya kuwekwa huru, madhabahu ya ushindi, madhabahu ya kukutana na Mungu. Tunahitaji mahali hapa pawe kama Shilo, mahali pa kukutana na wewe, mahali penye baraka, mahali penye uzima, mahali penye amani. Watakaoingia mahali hapa bila amani, watoke mahali hapa wakiwa na amani. Watakaoingia mahali hapa wakiwa wagonjwa, watoke mahali hapa wamefunguliwa. Mahali hapa pawe ni mahali pa operation ya kimbingu. Malaika wa zamu na wasiokuwepo zamu wafanye doria ya ghafla katika madhabahu haya. Kila moja moja anayeingia mahali hapa akiwa mgonjwa, Yesu akikanyaga tu malango haya awe huru. Hili ni agano langu, naweka agano hili na wewe Bwana. Leo ninaweka agano na wewe katika mfungo wa siku 7. Ninaweka agano na wewe kwamba mbingu lihamie humu ndani, utukufu wa mbingu lisiondoke humu, na yeyote atakayekanyaga malango haya akiwa na shida asirudi na shida lake katika jina la Yesu. Na kila adui atakayekanyaga malango haya kuja kujaribu hapa apigwe. Hilo ni agano langu na wewe. Adui yeyote atakayekanyaga hapa apigwe, lakini atakayeingia mahali hapa akiwa na shida, shida lake litatuliwe na wewe katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu awabariki. Mungu awabariki sana. Haleluya.